Ninayo furaha kubwa sana kukualika mtazamaji wa Huwa TV popote pale ulipo, ambao unaendelea kutufuatilia kwa ukaribu wa hali ya juu sana kwenye News Drop leo ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 7 mwaka 2020. Usisahau tu kusubscribe channel yetu na bila kusahau kubonyeza alama kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi naitwa Steven Lutumo na tuanze kutazama taarifa ambazo nimekuandalia. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli itahakikisha kwamba vyuo na vituo vyote vya utafiti wa kilimo nchini vinafufuliwa, hivyo Wizara ya Kilimo inatakiwa kutenga fedha za kutosha katika bajeti yake kila mwaka. Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo akilipotembelea taasisi ya utafiti wa kilimo Naliendele iliyoko mkoani Mtwara kwa lengo la kujionea shughuli za utafiti wa mazao mbalimbali ya kilimo zinazoendelea katika kituoni hapo. Aidha, waziri mkuu amesema idadi ya udahili wa wanafunzi katika vyuo vya kilimo itaongezwa ili wapatikane wataalamu na watafiti wengi ambao wanahitajika sana katika kufanikisha mapinduzi ya kilimo nchini. Taasisi hiyo ya kilimo ya Naliendele ni miongoni mwa vituo vya utafiti wa kilimo nchini ambavyo vinawezesha wakulima wengi kujiongezea tija na kujikwamua kiuchumi baada ya kutumia mbegu bora zinazozalishwa kituoni hapo kama za korosho, ufuta na muhogo. Jeshi la polisi mkoani Rukwa linawashikilia watu sita kwa tuhuma za mauaji ya mfugaji aliyotokea katika kijiji cha Mkusi, kata ya Kapenta, tarafa ya Kipeta, wilaya ya kipolisi Laela mkoani Rukwa. Kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Justin Masejo amesema kuwa Elias Juma Mangwiwa mwenye umri wa miaka 48, mfugaji na mkazi wa kijiji cha Mkusi, amekutwa akiwa ameuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali shingoni na kutelekezwa kwenye korongo lililo karibu na mto Msanza. Amesema kabla tukio hilo marehemu alikuwa na mgogoro wa ardhi na jirani yake kwa muda mrefu, ambapo mnamo tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2020 marehemu alimtuhumu jirani yake kuwa aliweka sumu kwenye chombo cha maji ambacho hutumika kunyweshea mifugo na kusababisha vifo vya mifugo yake. Uchunguzi wa kina bado unaendelea na watuhumiwa watafikishwa mahakamani mara baada ya uchunguzi huo kukamilika. Katika habari za kimataifa, Rais Donald Trump hatimaye ametoa notisi ya kujiondoa kwa Marekani katika shirika la afya duniani WHO. Rais huyo aliweka wazi lengo lake mwezi Mei akiliamuru shirika hilo la WHO kuwa chini ya udhibiti wa China kufuatia mlipuko wa virusi vya corona. Licha ya wito kutoka kwa Muungano wa Ulaya na wengine, amesema kwamba ataiondoa Marekani kutoka katika kitengo hicho cha Umoja wa Mataifa UN na kuipeleka ufadhili wake kwingineko. Kufikia sasa ametoa ilani kwa UN na bunge la Congress kuhusu malengo yake, ijapokuwa mkakati huo unaweza kuchukua kipindi cha mwaka mmoja. Mamlaka ya nchini Japan zimetoa onyo la mafuriko na maporomoko ya ardhi kufuatia mvua kubwa zinaendelea kunyesha na ambazo zimesababisha vifo vya watu 54 kwenye tukio la hivi karibuni. Maofisa wametoa wito kwa wakazi wa mikoa hiyo kuendelea kuwa makini, kwani bado maji yanaendelea kuongezeka katika mito ya mikoa ya Gifu na Nagano. Maeneo hayo yanashuhudiwa mvua ambayo haijawahi kunyesha kwa miongo kadhaa. Maofisa wa mamlaka hiyo wanasema madhara makubwa kutokana na mafuriko na maporomoko ya udongo yanaweza kutokea na mvua kubwa zilizoanza kunyesha siku ya Jumamosi, na uharibifu mkubwa umefanyika baada ya mito kadhaa kuvunja kingo zao kwenye maeneo ya mabonde. Katika habari za michezo na burudani, klabu ya Simba leo hii imefanikiwa kukabidhiwa kombe lao la msimu huu 2019-2020 baada ya kuwa mabingwa mara tatu katika misimu mitatu mfululizo. Ubingwa wao wamekabidhiwa katika mchezo wao ulipomalizika mchezo wao kati ya wao dhidi ya Namungo, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Majaliwa Stadium siku ya leo. Lakini kwa upande mwingine, klabu ya Yanga imefanikiwa kupata ushindi wa alama tatu kwa kuwafunga Kagera Sugar goli 1-0, goli ambalo limefungwa na Bernard Morrison. Lakini klabu ya Juventus imepigwa kichapo cha magoli 4-2 mbele ya AC Milan. Mwisho wa News Drop kutokea Huwa TV, mimi naitwa Steven Lutumo.